Ya jua kali.
Kiu ya maji kubwa sana, kuna nyoka wengi wa moto.
Umeteseka na kusumbuka sana katika upepo na jua kali.
Maisha ya jangwani shida, kuna baridi kali sana.
Safari ya jangwani huwa ni ngumu, makao hukauka kwa sababu ya jua kali.
Kiu ya maji kubwa sana, kuna nyoka wengi wa moto.
Umeteseka na kusumbuka sana katika upepo na jua kali.
Maisha ya jangwani shida, kuna baridi kali sana. Kuna tumaini na faraja kubwa ipatikanayo kwa Mungu. Wote mlioteseka jangwani, njooni mpumzike. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu. Kuna tumaini na faraja kubwa ipatikanayo kwa Mungu. Wote mlioteseka jangwani, njooni mpumzike. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu.
Huko jangwani watu wanateseka, maisha yao magumu, wametekwa na shetani, hawana furaha. Waokoe Baba, watoke huko jangwani, maana hapafai kabisa.
Kuna wengine wanateseka, madawa ya kulevya yamewadhuru. Wajibu wetu kuwahubiri
Watoke huko jangwani kuna shida.
Tuwaokoe kwenye mateso, tuwapatie tumaini la milele.
Tupige kelele tuwaambie inatosha, maisha ya dhambi hayafai kabisa. Tupige kelele tuwaambie inatosha, maisha ya dhambi hayafai kabisa. Mwambie sasa yatosha, yatosha kukaa huko, maisha ya jangwani hayafai kabisa. Mwambie sasa yatosha, yatosha kukaa huko, maisha ya jangwani hayafai kabisa. Mwambie sasa yatosha, yatosha kukaa huko, maisha ya dhambi hayafai kabisa. Tupige kelele tuwaambie inatosha, maisha ya jangwani hayafai kabisa.
Wachawi wampe tafsiri, lakini walishindwa.
Akaja Danieli, shujaa wake Mungu, akamwambia, e mfalme, ndoto inakuhusu, utafukuzwa wewe ukaishi porini, utakula majani kwa sababu ya kiburi chako. Akaja Danieli, shujaa wake Mungu, akamwambia, e mfalme, ndoto inakuhusu, utafukuzwa wewe ukaishi porini, utakula majani kwa sababu ya kiburi chako.
Yeye ajikwezaye hakika atashushwa, naye ajishushaye Mungu atamkweza. Yeye ajikwezaye hakika atashushwa, naye ajishushaye Mungu atamkweza.
Baada ya miaka 7 ya kuishi porini, akakiri mwenyewe yuko Mungu anatawala.
Asiyependa majivuno hapendi kiburi, mnyenyekevu na hukumu zake ni za haki. Vyote ulivyo navyo ni mali yake Mungu, mafanikio yako si kwa uwezo wako, na kila ufanyalo kwa neno au tendo, lifanye kwa utukufu, utukufu wa Mungu, muumbaji wa vyote. Na kila ufanyalo kwa neno au tendo, lifanye kwa utukufu, utukufu wa Mungu, muumbaji wa vyote. Je, kuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu wetu? Hakuna.
Nishike niongoze njiani salama. Niwe kama Yesu, niwe na upendo, watu wa dunia wakabarikiwe. Nijikane nafsi, niwe kama yeye. Ninatamani Bwana niwezeshe, Bwana Mwokozi Yesu najitoa kwako, niwe wako tu, tawala moyo wangu, nisafishe uovu, dhambi na makosa yote, nishike